Matengenezo mbalimbali katika barabara hiyo. Mheshimiwa Spika, kwa sasa wizara yangu haina mpango wa karibuni wa kujenga daraja la mto Ruvuvu na barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Aidha, wizara yangu kupitia wakala wa ufundi na umeme TEMESA itaendelea kukihudumia kivuko kilichopo cha MV Ruvuvu ili kiendelee kutoa huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Gashaza, serikali haina mpango wa kujenga daraja. Swali la nyongeza.
Pamoja na majibu ya serikali nina maswali mawili ya nyongeza. Ni kweli kwamba barabara hii kipande cha kilomita 22.65 kiko chini ya wakala wa barabara TANROADS. Lakini barabara hii, Mheshimiwa Spika, inaweza kuwa barabara ya kimataifa kwa sababu inaunganisha nchi tatu: nchi ya Rwanda, nchi ya Tanzania kupitia makao makuu ya wilaya ya Ngara na nchi ya Burundi kupitia boda ya Rwanda, na ni shortcut kilomita 50 tu ukilinganisha na mzunguko uliopo wa kutoka Rusumo, Benako, Ngara mjini kwenda Kabanga kilomita 84. Serikali haioni kwamba upo umuhimu kutokana na sera ya kuunganisha barabara zinazounganisha nchi na nchi kwa kiwango cha lami, kwamba kipande hiki kilichobaki cha kilomita 21 kijengwe kwa kiwango cha lami? Swali la pili, kwa kuwa kipo kivuko hiki cha MV Ruvuvu ambacho sasa kinatoa huduma mpaka saa 1 za jioni, serikali kupitia wakala wa ufundi na umeme TEMESA haoni kwamba upo muhimu wa kuongeza sasa masaa ya kivuko hiki kitoe huduma mpaka saa 5, ukizingatia kwamba upo mradi mkubwa unaoendelea wa umeme Rusumo na movement za watu ni kubwa, wanapata shida hasa kivuko kinapofunga huduma mapema?
Asante sana Mheshimiwa Gashaza. Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Elias Kwandikwa, Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gashaza, mbunge wa Ngara, kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Spika, nimpongeza sana Mheshimiwa Gashaza kwa juhudi kubwa anazozifanya. Na nasema hivyo Mheshimiwa Spika, tumeweka kivuko kipya. Nikianza na swali lake la kwanza la kuhusu kivuko. Tumeweka kivuko kipya pale Ruvuvu kama nilivyosema katika jibu langu la msingi. Na kuna kivuko kilikuwepo zamani ambacho kimsingi Mheshimiwa Gashaza pamoja na wananchi wa Ngara wamefanya juhudi ya kutengeneza barabara ili kivuko cha zamani tukipeleke maeneo ya Mayenzi, Kanyenye. Kwa hiyo nakupongeza sana kwa juhudi hizo na sisi kama serikali tunakuunga mkono kwa kiasi kikubwa. Na kuhusu kuongeza safari pale kwenye kivuko cha Ruvuvu, tulishatoa maelekezo kwamba tuongeze safari pale ili huduma ziwe nyingi zaidi hasa wakati wa usiku. Na pia tulitoa maelekezo kwamba tufunge taa pale ili sasa huduma za usiku zikifanyika pia pawe salama zaidi. Kwa hiyo tutaendelea kulisimamia ili kwa haraka tuweze kufanya hivyo ili huduma ziongezeke katika eneo hilo. Lakini Mheshimiwa Gashaza, kuhusu barabara hii utakubaliana na mimi kwamba barabara iko kwenye kiwango kikubwa sana, ni kizuri. Hata wewe mwenyewe wakati mimi nimekuja kutembea maeneo haya ulitumia dakika 10 tu kutoka Ngara mjini kuja kule kwenye kivuko, kwa maana kwamba tunaendelea kukifanyia matengenezo makubwa. Niseme kuhusu kuboresha na kufanya barabara hii itumike kama barabara ya kuunganisha kati ya Burundi na Rwanda. Na kwa sababu pia kuna maeneo kumekuwa na changamoto ya kupitisha magari makubwa sehemu za mjini, na naomba ukubaliane na mimi kwamba barabara ya kutoka Ngara kwenda Benako iendelee kutumika na magari makubwa yale ambayo yanatoka Burundi, na kwa maana hiyo tukiboresha barabara hii hata kwa kiwango cha lami siku za usoni, lakini magari madogo yapite kwenye eneo hili ili tusiwe na usumbufu eneo la mjini ya kupitisha magari makubwa. Na imejitokeza changamoto nyingi, kama magari makubwa yatapita pale mjini kunaweza kuwa na hatari kubwa. Kwa maana hiyo tutaendelea kusimamia barabara kutoka Ngara kwenda Benako iwe nzuri, wenzetu wanaotoka Burundi wapite vizuri, na magari mengine madogo yanaweza kupita kwenye kivuko hivi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Nilikuona Mheshimiwa Cecilia Pareso na Mheshimiwa Nchambi utafuata.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kuna barabara ya muda mrefu ambayo inaunganisha mkoa wa Manyara na mkoa wa Arusha ambayo inatokea Karatu, Kilimapunda mpaka Mbulu, haijajengwa kwa kiwango cha lami. Je, ni lini barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami?
Majibu ya swali hilo, Karatu Mbulu haina lami. Tafadhali Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, Kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Pareso kama ifuatavyo. Ni kweli ni muda mrefu barabara hii demand ya kuitengeneza kiwango cha lami ipo, na ukweli kwamba barabara hii imefanyiwa usanifu na kuna kazi ilikuwa inaendelea kukamilishwa ili kutoka Karatu, Kilimapunda, Mbulu, Dongobeshi, Haydom, ipite Sibiti, iende mpaka Mwanza. Na Mheshimiwa Spika, niseme katika bunge lako tumepitisha fedha kuanza ujenzi sehemu ile ya Mbulu kuja Haydom, kuja Dongobeshi itaanza kujengwa. Kwa maana hiyo sasa tunatambua umuhimu, kadri tunavyopata pesa tutaendelea kujenga barabara hii yote ili iweze kuwa kwa kiwango cha lami.
Nilikutaja Mheshimiwa Nchambi, swali fupi.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi Shapu wa jimbo la Kishapu, na kwa kuwa serikali imekuwa na ahadi ya muda mrefu ya ujenzi wa barabara ya kutoka Kolandoto kwenda Kishapu, je, Mheshimiwa Waziri, uko tayari sasa kunipatia majibu yenye matumaini kwa wananchi Shapu wa Kishapu juu ya ujenzi wa barabara ya lami kutoka Kolandoto kwenda Kishapu?
Majibu ya swali hilo Kolandoto Kishapu, Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Nchambi, mbunge wa Kishapu kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Nchambi kwa juhudi kubwa sana anazofanya katika kusimamia mambo mbalimbali na Mheshimiwa Spika, eneo hili la Kishapu linazalisha sana mazao, pamba, pia linazalisha almasi, lakini juhudi za Mheshimiwa mbunge zinaonekana. Niseme tu barabara hii inayohitaji Mheshimiwa mbunge kutoka Mwangongo Kolandoto itakuwa ni sehemu ya barabara hii ambayo inapita Sibiti. Kwa maana tuna kipande cha kuja Kolandoto kwenda mpaka Sibiti, lakini kiko kipande kingine kutoka Mwanuzi kuja Maswa. Kwa hiyo ni sehemu ya barabara hii ambayo ni muda mfupi nimejibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Pareso. Kwa hiyo Mheshimiwa Nchambi, nikuhakikishie tu kwamba hizi kilomita 50 na kidogo kutoka Mwangongo kuja Kolandoto tutaanza kufanya ujenzi kidogo kidogo kadri tunapopata pesa, na tumejipanga na pia kufanya maboresho makubwa kwenye mji wa Kishapu kwa sababu ni makao makuu, haina barabara ya lami pale. Tumejipanga tutaanza na kilomita kadhaa pale. Nafikiri tuonane baadaye kwa sababu ni mbunge wa Shinyanga mwenzangu, ili saa nyingine uone pia kwa ukubwa wake tumejipangaje kuboresha mji wa Kishapu pamoja na barabara hii uliyoitaja. Asante sana.
Nilikuona Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa, swali la mwisho la nyongeza kwenye eneo hili.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza, na pamoja na swali langu naomba pia nitumie fursa hii kuishukuru serikali kwa sababu ya ujenzi wa barabara ya lami inayotoka Sanya Juu wilaya ya Siha kuelekea Rombo kupitia vijiji 6 vya wilaya ya Longido ikiwepo Elerai ambayo imeshafikiwa na lami hiyo, Olmolog, Larangwa, Kitenden, Rikaswa na Kamwanga. Mheshimiwa Spika, swali langu ni kwamba je, barabara yenye kilomita 56 inayounganisha wilaya ya Longido na wilaya ya Siha ambayo sasa inapitiwa na hiyo barabara ya West Kilimanjaro ambayo ni moja ya barabara iliyoahidiwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 hadi 20 itaanza kujengwa lini?
Majibu ya swali hilo kwa kifupi, itaanza kujengwa lini barabara hiyo? Sijui kama umeshafika huko Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kiruswa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli nimeshafika maeneo haya na nimekagua barabara hii kutoka Alelai Kamwanga, tumebakiza kilomita 48 tufike Kamwanga. Mheshimiwa mbunge tukubaliana na mimi, lakini na kile kipande cha kutoka maeneo hayo kwenda Longido kiko kwenye mpango. Nafikiri hata kwenye bajeti kitabu chetu nacho hapa, Mheshimiwa mbunge, tuonane tu ili tupitie, lakini tunajipanga, tulikuwa tunakwenda hatua kwa hatua. Baada ya kukamilisha ujenzi wa barabara hii mpaka Alelai, tunakuja sasa kwenda hatua nyingine kujenga barabara hii Mheshimiwa mbunge unayohitaji.
Tunaenda Wizara ya Maji. Swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini.
Yeye anauliza, je, ni lini serikali itatimiza ahadi yake ya kuchimba kisima katika mji mdogo wa Haydom na kumalizia miradi ya visima katika jimbo la Mbulu vijijini ili kumtua mama ndoo kichwani? Swali hili linajibiwa na naibu waziri Juma Aweso.
Ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mji wa Haydom unapata maji kutoka vyanzo vya visima virefu vitatu, kimoja kinaendeshwa kwa jenereta na visima viwili kwa umeme wa TANESCO. Kupitia vyanzo hivyo yamejengwa matenki ya kuhifadhia maji matatu yenye jumla ya ujazo wa lita 555,000 Vituo vya maji vya kutotea maji 36, vinyosheo vya mifugo vitatu na mtandao wa mabomba wenye urefu wa kilomita 34.12. Mradi huu unanufaisha watu binafsi 399 na taasisi 14. Mheshimiwa Spika, serikali ipo katika harakati za kuongeza upatikanaji wa maji katika mji mdogo wa Haydom. Hivi sasa wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini yani RUWASA ipo kwenye hatua za mwisho za kukamilisha uchimbaji wa visima virefu 6 vya maji katika vijiji vya Ngorati, Genda, Maretadu Juu, Rabai, Galbabi na Endahagichan, ambapo kazi ya uchimbaji imefanyika na kazi iliyobaki ni kusafisha kisima cha Galbabi pamoja na kufanya pump test na kupima ubora wa maji katika visima hivyo. Mradi huu unategemea kukamilika mwezi Januari 2020. Mheshimiwa Spika, mipango iliyopo ni kuendelea kutafuta vyanzo zaidi vya maji ili kuongeza kiwango cha upatikanaji wa maji kufikia asilimia 85 ifikapo 2020. Wizara kupitia wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini itatuma wataalamu kwa kufanya tafiti wa maji chini ya ardhi ikifuatiwa na kufanya usanifu wa mradi ili kufahamu gharama za ujenzi.
Mheshimiwa Masai, nimekuona, swali la nyongeza tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. DDCA walikuja wakachimba visima 6 na bado hawajaweka pampu. Na sasa pia DDCA wamepata visima 8, na je, lini watafanya au kumaliza kazi hii ya kumalizia visima hivi? Swali la pili, jimbo la Mbulu vijijini liko juu ya bonde la Ufa na vijiji vingi vina shida sana ya maji. Je, serikali itakuja na mpango gani ili kuhakikisha kwamba tunatimiza ile slogan ya kumtoa au kumtua mama ndoo kichwani?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji nimpongeze Mheshimiwa mbunge, amekuwa mfuatiliaji mkubwa sana katika swala la maji kana kwamba mhandisi wa maji. Lakini kikubwa ambacho ninachotaka kukisema Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na fedha, na nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tumepata fedha zaidi ya bilioni 20 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji katika mikoa 17, na mkoa wa Manyara ni mmoja ya mikoa inanufaika. Na katika jimbo lake zaidi ya bilioni 1.3 tumekushazipeleka kwa ajili ya kutatua tatizo la maji katika maeneo matatu. Moja katika kijiji cha Maganga Juu mpaka katika kwa Maganga Juu pamoja na kijiji cha Dongobeshi, yote ni katika kuhakikisha tunapeleka huduma hii ya maji. Lakini pia tumewapa fedha zaidi ya milioni 135 kwa ajili ya kukarabati vituo ambavyo havitoi maji ili wananchi wapate maji. Kubwa namsisitiza mhandisi wa maji wa Mbulu afanye kazi kwa sababu fedha ipo. Kama akishindwa basi tutamtafutia kazi ya kufanya. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mary Nagu, Dr. Mary Nagu, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Moja ya wilaya yenye matatizo makubwa ya maji ni wilaya ya Hanang', na kuna wakati serikali ilikuwa imetenga shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya maji ya Masakta, Maskaroda na Malama, na lakini mpaka leo sidhani hata kama shilingi 100,000 milioni 1 imepelekwa. Naomba sana Mheshimiwa Waziri anieleze, badala ya kwenda kwenye bonde ambalo ni karibu na ile mradi uliotengwa, je, ni lini sasa zile hela zilizotengwa na serikali katika bajeti iliyopita italetwa ili watu wa Malama waweze kupata maji?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri, sijui kama umeshafika huko Masakta, Maskaloda, Malama.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikiri nimekushafika katika jimbo la Mheshimiwa mbunge na anafanya kazi kubwa na nzuri katika jimbo lake. Kama nilivyozungumza awali, Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha, na tumepata fedha kutoka Benki ya Dunia zaidi ya bilioni 120, na mmoja ya mkoa anufaika ni mkoa wa Manyara. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge fedha tumekushazipeleka, na niombe tuonane baada ya hapa ili tufanye mawasiliano katika kuhakikisha nazifuatilia na kwenda kutekeleza kazi kama ilivyopangwa. Sasa
Bado tuko Wizara ya Maji, swali la Mheshimiwa Omar Kigua. Mheshimiwa,
Naam, anauliza, je, serikali haioni umuhimu wa kuipatia wilaya ya Kilindi mradi mkubwa wa maji kutoka mto Pangani ili kutatua changamoto ya maji?
masuala ya e-parliament, Waziri kijana.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omari Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua tatizo kubwa la huduma ya maji linaloikabili wilaya ya Kilindi.
Kutokana na kutokuwa na mito wala maziwa yanayotumika kwa ajili ya shughuli za binadamu na wanyama kipindi cha mwaka mzima wa vyanzo vikuu vya maji katika halmashauri hiyo ni maji yaliyopo chini ya ardhi. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto hiyo, serikali ilichimba visima 4 katika miji ya Songwe na Bokwa, ambapo katika mji wa Bokwa tayari huduma ya maji inapatikana kwa wananchi waishio maeneo hayo, na katika mji wa Songwe tayari usanifu umekamilika ili kujenga miundombinu ya usambazaji maji. Aidha, kwa upande wa huduma ya maji vijijini kuna visima vifupi 67 na visima virefu 13 vinavyotoa huduma ya maji kwa maeneo mbalimbali ya vijiji pamoja na malambo 12 ya maji. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali inakarabati mradi mkubwa wa kitaifa wa HTM unaotoa maji Mto Pangani ili kuendelea kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wakazi wa wilaya Handeni na baadhi ya vijiji ya wilaya Korogwe. Serikali itafanya tathmini ya kina kuangalia uwezekano wa ukarabati wa mradi huo endapo baadaye utaweza kuwanufaisha wananchi wanaoishi wilaya ya Kilindi.
Mheshimiwa Omar Kigua, swali la nyongeza tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Namshukuru Naibu Waziri kwa majibu ambayo kwa kweli kimsingi Mheshimiwa Spika hayajaniridhisha hata kidogo. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, swali la msingi ilikuwa ni kuomba mradi mkubwa wa maji, lakini majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri hayaonyeshi wala hayatoi matumaini kabisa kwamba serikali inaweza kutoa maji kutoka Mto Pangani hadi Kilindi, kwa sababu idadi ya visima ambavyo vimeainishwa hapa, hili ni swala la muda tu. Je, serikali haioni kwamba kuna ulazima wa kuchukua maji kutoka Mto Pangani hadi Kilindi? Swali la pili Mheshimiwa Spika ni kwamba nilikuwa namuomba Mheshimiwa Naibu Waziri aangalie namna ya kufanya verification ya hivi vijiji kwamba 67 vinatoa maji, kwamba majibu haya sio sahihi hata kidogo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Umeambiwa majibu ya mwanzo si sahihi Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji, kwanza ni mpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini na mimi pia ni miongoni mwa kijana wa mkoa wa Tanga, sipo tayari katika kuhakikisha kwamba tunawaumiza wananchi wa mkoa wa Tanga. Sasa sisi kama Wizara ya Maji tunatekeleza mradi wa kuyatoa maji Pangani na kuyapeleka Handeni. Nachotaka kumhakikishia Mheshimiwa mbunge, hii ni safari moja na safari moja huanzisha nyingine. Maji yatakapofika Handeni lazima tuyapeleke Kilindi, na mpango wa wizara yetu ya maji ni kuhakikisha tunatumia vyanzo vikubwa katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji kabisa kabisa. Nimwagize katibu mkuu katika kuhakikisha wanafanya tathmini ya mradi wa Mto Pangani ili wananchi wa Kilindi waweze kupata maji safi, salama na yenye kutosha. Sasa Mheshimiwa.
Asante sana waheshimiwa. Muda uliobaki ni mdogo sana, tuna maswali mawili ya kumalizia. Naomba tusameheane. Tunaelekea Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ambayo ina maswali mawili ya kujibu. Kwanza, swali la Mheshimiwa Rita Enespher Kabati.
Naam. Anauliza, je, serikali haioni sasa ni muda mwafaka wa kuwatambua na kuwapatia watu wenye ulemavu vitambulisho ili waweze kutibiwa bure kama wazee? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri wa Afya Faustin Ndugulile.
Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Ndugulile tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rita Enespher Kabati, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara imefanya mapitio ya sera ya afya mwaka 2007 na kuandaa mapendekezo ya sera mpya ya afya mwaka 2019. Katika mapitio ya sera ya afya mwaka 2007, changamoto mbalimbali za matibabu kwa makundi ya misamaha ziliibuliwa na watoa huduma pamoja na watumiaji wa huduma hizo. Mheshimiwa Spika, moja ya changamoto iliyojitokeza ni hospitali zetu kuwa na wagonjwa wengi wa msamaha na hivyo kushindwa kuboresha huduma za afya. Kutokana na changamoto hiyo ya kuwa na makundi mengi ya msamaha, Wizara iliona ni vyema ikaboresha utaratibu wa misamaha kwa kuhakikisha kuwa wananchi wasio na uwezo tu ndio wanaopatiwa misamaha. Mheshimiwa Spika, katika mapendekezo ya sera mpya ya mwaka 2019, kila mwananchi mwenye uwezo atapaswa kugharamia huduma za afya. Sera pendekezo inaainisha njia mahususi zitakazowezesha serikali kubaini wananchi wote wenye uwezo ili waweze kuchangia gharama kabla ya kupokea huduma, kwani ni wazi si kila mlemavu ana kipato duni. Hivyo wananchi watakaothibitika katika maeneo yao kuwa hawana uwezo wa kuchangia, ikiwemo walemavu, wataendelea kupata matibabu pasipo wao kuchangia. Kwa sasa serikali inaendelea na maandalizi ya bima ya afya kwa wananchi wote. Pindi taratibu zitakapokamilika, mswada utawasilishwa bungeni.
Mheshimiwa, swali linahusu kuwatambua na kuwapatia vitambulisho walemavu. Swali la nyongeza, Mheshimiwa Ritta Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza maswali madogo ya nyongeza. Kwanza kabisa nina imani na serikali ya awamu ya tano kwamba yote yanawezekana, siku moja watu wenye ulemavu basi wataweza kupatia hivyo vitambulisho. Lakini pia niwapongeze Mheshimiwa mawaziri kwa kazi nzuri. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mahitaji makubwa sana ya watu wenye ulemavu hasa wale wa ngozi ni mafuta maalumu ambayo yamekuwa yakiuzwa bei ghali sana katika maduka na kushindwa kumudu gharama ya hayo mafuta. Na kwa kuwa serikali ilitoa agizo kuwa halmashauri zinapoagiza dawa MSD ziagize na hayo mafuta. Je, nini kauli ya serikali kwa halmashauri ambazo zimekuwa hazitii agizo hilo, kwa sababu watu wenye ulemavu wa ngozi wamekuwa wakipata mpaka kansa kutokana na kukosekana na hayo mafuta? Swali langu la pili, kwa kuwa vitanda vya kujifungulia wajawazito sio rafiki kabisa na watu wenye ulemavu, na walemavu wanapokwenda kujifungua wamekuwa wakipata mateso makubwa sana na wengine kupoteza maisha. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba inaweka vitanda rafiki vya kujifungulia watu wenye ulemavu kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali ya rufaa ili kuwatendea haki watu wenye ulemavu?
Majibu ya maswali hayo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Afya.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Ritta Kabati, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli walemavu wa ngozi wako katika hatari zaidi ya kupata saratani ya ngozi kutokana na kutokuwa na ile kinga nzuri ya mionzi ya jua. Na sisi kama serikali katika hospitali ya KCMC pale kuna kiwanda kizuri na mimi nimepata fursa ya kukitembelea ambapo mafuta haya yanatengenezwa kwa ajili ya walemavu. Na siku za nyuma katika bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, tulishawahi kutoa maelekezo kwa halmashauri kwamba waweke utaratibu wa kuagiza mafuta haya kupitia katika bajeti zao za dawa na vifaa tiba ambazo wanazozipata. Naomba nitumie tena fursa hii kupitia bunge lako tukufu kuzikumbusha halmashauri kubaini mahitaji ya walemavu wa ngozi katika maeneo yao na kuhakikisha kwamba mafuta haya ambayo yanawakinga walemavu wa ngozi basi yanakuwa ni moja ya sehemu ya vitu ambavyo wanaagiza kupitia bohari ya dawa. Swali lake la pili ameuliza kuhusiana na vitanda ambavyo sio rafiki sana kwa wajawazito walemavu. Mheshimiwa, kwanza napende sana kumpongeza Mheshimiwa Ritta Kabati, amekuwa ni balozi mzuri sana na amekuwa anawasemea watu wenye ulemavu. Hili tumelipokea kama serikali na tulishatoa maelekezo kwa MSD kuhakikisha kwamba vitanda vya kujifungulia ambavyo tunavinunua viweze kukidhi mahitaji ya watu wote, wale ambao wenye walemavu na wale wasiokuwa na walemavu. Hili tunalo Mheshimiwa Spika, na tunaendelea kulisisitiza kupitia bohari ya madawa.
Asante Mheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Waziri, hii ya kuwapatia vitambulisho walemavu wote, Mheshimiwa Almas Maige aliwahi kunipa taarifa wakati fulani kwamba liko tatizo kubwa sana la ulemavu wa upungufu wa nguvu za kiume miongoni mwa Wanyamwezi. Sasa muandae vitambulisho kwa Wanyamwezi kule, wote wenye matatizo hayo wapate vitambulisho. Mheshimiwa Maige, hilo huwezi kujibu tena, nimekuwahi leo. Mheshimiwa Catherine Nyakao Ruge, swali la uliza swali lako tafadhali, ndio swali la mwisho leo.
Naam, anauliza, je, ni nini mikakati mahususi ya serikali katika kupunguza vifo vya mama na mtoto ikizingatiwa kuwa bajeti ya serikali kwa Wizara ya Afya kwa mwaka 2018-2019 ilipungua kwa zaidi ya asilimia 19.6?
Ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Catherine Nyakao Ruge, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inaendelea na juhudi mbalimbali za kuboresha huduma za afya ya uzazi na mtoto. Kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga ni swala linalopewa kipaumbele katika wizara hii. Dhamira hii inaonekana na kuthibitishwa katika miongozo mbalimbali ya serikali kama vile sera ya taifa ya afya mwaka 2007, dira ya maendeleo ya taifa mwaka 2025, mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza maskini MKUKUTA, mpango mkakati wa 4 wa afya Health Sector Strategic Plan 4, mkakati wa kupunguza na kuimarisha afya ya uzazi na watoto na vijana National Roadmap to Improve Reproductive Maternal Newborn Child and Adolescent Health in Tanzania 1 Plan 2 na ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015. Lengo la wizara ni kupunguza vifo vya kina mama na watoto vitokanavyo na uzazi kutoka 556 kwa vizazi hai 100,000 hadi 292 kwa kila vizazi hai 100,000 na kupunguza vifo vya watoto kutoka 21 kwa kila vizazi hai 1000 hadi 16 kwa kila vizazi hai 1000 ifikapo 2020. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza mikakati hii, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imeboresha vituo vya afya zaidi ya 352 na kujenga upya ili viweze kutoa huduma za afya uzazi kabla, wakati wa ujauzito na wakati wa kujifungua, ikiwepo kumtoa mtoto tumboni kwa njia ya operation na kuzijengea uwezo wa kuweza kutoa huduma za damu salama kwa watakaohitaji. Aidha, hospitali za wilaya mpya 67 za halmashauri zinajengwa ili huduma ziweze kuwafikia wananchi wote wa vijijini na mijini kwa usawa na urahisi. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kwamba upatikanaji wa dawa na vifaa tiba vinakuwepo muda wote, serikali imeongeza zaidi ya mara 9 bajeti ya dawa na vifaa tiba kutoka bilioni 31 mwaka 2015-16 hadi bilioni 270 mwaka 2018-19. Ongezeko hili la kibajeti na usimamizi imara wa rasilimali vimeongeza upatikanaji wa dawa muhimu katika vituo vya kutolea huduma ya afya kutoka asilimia 53 mwaka 2015-16 hadi kufikia asilimia 94. Aidha, juhudi hizi zimewezesha wajawazito kuendelea kupata huduma za afya ya uzazi na mtoto ikiwemo kinga tiba dhidi ya malaria SP, FEFO ambayo ni kinga tiba dhidi ya upungufu wa damu, vipimo vya shinikizo la damu, kaswende, wingi wa damu, sukari na kadhalika. Huduma hizi hupatikana kila siku wajawazito wanapohudhuria kliniki. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2019 kuelekea 2020, serikali ina mpango wa kuendelea kuboresha huduma za afya ya uzazi na mtoto kwa kutoa mafunzo kazini kwa watoa huduma ya afya juu namna bora ya kutibu matatizo yatokanayo na uzazi na watoto wachanga, kuanzisha benki ya damu salama katika mikoa ambayo vituo vipya vya upasuaji vya kumtoa mtoto tumboni vimejengwa na kuimarisha mpango wa kutoa huduma kamili ya afya ya uzazi na mtoto katika zahanati zote nchini. Aidha, Mheshimiwa, tarehe 6 Novemba mwaka 2018 jijini Dodoma, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizindua kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama, ambayo ni kampeni ya kitaifa inayolenga kuzuia vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga nchini. Madhumuni ya kampeni hii ni kuhamasisha viongozi wa serikali, viongozi wa dini, mashirika yasiyo ya kiserikali, wadau wa maendeleo, watoa huduma za afya, familia na jamii kwa ujumla ili kuchangia katika juhudi za taifa za kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga. Wakuu wote wa mikoa walisainishwa mikataba ya utekelezaji na ufuatiliaji katika mikoa yao.
Wizara ya Afya, majibu yanakuwa marefu sana. Mheshimiwa Ruge, uliza swali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mwaka 2017 serikali kupitia Wizara ya Afya ilipata pesa kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya kuboresha vituo 100 vya afya nchini ili kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Kituo cha afya Iramba kilichoko wilaya ya Serengeti kilitengewa shilingi milioni 400, lakini mpaka sasa pesa hizo hazijapelekwa. Ningependa kupata majibu, ni lini sasa serikali itapeleka pesa hizo ili kuweza kukarabati chumba cha kujifungulia pamoja na maabara ya damu ili kupunguza vifo vya wakina mama na watoto wa vijiji vya Kenyamonta, Nyagasense, Iramba, Mesaga pamoja na Hekwe. Swali langu la pili, Wizara ya Afya imekuwa ikiwatumia watoa huduma ngazi ya jamii kwa maana ya waja au community health workers katika harakati za kupunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua pamoja na watoto. Na kwa kutambua hilo, serikali iliamua kurasimisha kada hii kwa kuanzisha kozi ya mwaka mmoja kwa ajili ya community health workers
Mheshimiwa, na wewe tena, na wewe unaanza tena maswali marefu.
ili kuwaajiri waja au community health workers, lakini programu hii imesitishwa. Je, serikali haioni Haya ni matumizi mabaya ya pesa za walipa kodi kwa kuanzisha program na kuisitisha kwa muda mfupi kabla ya kutimiza malengo yake.
Asante sana. Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Catherine Ruge, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli hapo awali kituo hichi cha afya cha Iramba katika jimbo au wilaya ya Serengeti kiliainishwa katika moja ya vituo ambavyo vilitakiwa kupata fedha kwa ajili ya maboresho kwa ajili ya kuweza kutoa huduma za afya ya uzazi. Lakini baada ya kufanya mapitio na kiwango cha fedha tulichokuwa nacho, kituo hicho kilitolewa katika orodha hii. Lakini nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba bado tunaendelea na uboreshaji wa vituo hivi vya afya na katika awamu ya 5 basi kituo hichi nacho kitafikiriwa. Swali lake la pili ameulizia swala la matumizi ya community health workers. Community health workers kwetu sisi au watu wa afya wa jamii kwetu ni watu muhimu sana, hususan katika mipango yetu ya kiserikali. Hivi leo tunafanya uzinduzi wa mipango wa kitaifa wa magonjwa yasiyoambukiza, lakini tuna mipango ya ugonjwa wa ukimwi, malaria na kifua kikuu na magonjwa mengi. Na sisi kama serikali sasa hivi tuko katika hatua za mwisho kabisa za kukamilisha muundo, taratibu na majinsi gani ya kuweza kuwatumia hawa community health workers. Utaratibu utakapokamilika, Mheshimiwa Spika, tutatoa taarifa kwa umma.
Asante sana Mheshimiwa Bunge, mkiangalia muda wetu mtaona tunapaswa kuendelea na shughuli inayofuata.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, na hadi hapo ndo tumefikia tamati ya matangazo haya kwa leo. Kwa niaba ya mwenzangu Asha Haji, mimi ni Regent Desika, tukishirikiana na wenzetu wa kalimani wa lugha za alama Habibu Purute na Jen Malumbo.